Okay, mambo vipi? Ninaamini kabisa kwamba tuko vizuri sana. Huyu tunaenda kumzungumzia sasa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakiteka hisia za watu wengi sana, hususan katika mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Alikuwa na performance nzuri sana tangu ameanza kucheza soka ndani ya kikosi cha Young Africans. Huyu mchezaji hajawahi kushuka. Kila mwaka yeye kwake unakuwa wa thamani zaidi, na kila mwaka anazidi kupiga hatua ambayo ni kubwa zaidi ya kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Wacha nikupe historia yake kidogo, jinsi ambavyo alivyopatikana. Pale Iringa kulikuwa na kijana mmoja mdogo sana ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza soka, lakini Mwenyezi Mungu amembarikia umbile kubwa. Unajua kuna wale watu ambao ukiwatazama umri wao na maumbo yao ni vitu viwili tofauti. Yaani unakuta mchezaji ni mrefu, ana misuli, lakini ukija kumuuliza miaka maybe unakuta 22, 23. Yes, bado ni mdogo, lakini Mwenyezi Mungu amembarikia umbo zuri. So by that time alikuwa na miaka almost kama 17 tu, alikuwa kijana mdogo, lakini ameumbika na umbo kubwa, ana misuli, anajua football. So kipindi hiko ndani ya kikosi ya Young Africans aliyekuwa kiongoza alikuwa ni Dr. Mshindo Mbete Msola. Kwenye hizi harakati Young Africans wakawa wameenda kucheza kule Iringa. Sikumbuki walienda kucheza na timu gani, lakini miongoni mwa kazi ambayo mashabiki wa pale Iringa walifanya ni kumkabidhi Dr. Mshindo Mbete Msola kijana mdogo sana, wakamwambia huyu ni kijana wetu, kwanza anaipenda Yanga. Unajua kuna wale wachezaji ambao wamezaliwa wana moyo wa kuipenda timu fulani. So Dr. Mshindo Mbete Msola akaambiwa, bwana, huyu ni mchezaji ambaye anaipenda Yanga kutoka moyoni, ni mchezaji mwenye kipato kikubwa, kipaji kikubwa sana. Tunakuomba mshike mkono, nenda naye kama kijana wako, mlee mpaka afikie ndoto yake. Tunaahidi kwamba huyu mchezaji atakuja kuwa msaada siku moja ndani ya klabu yetu, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kucheza soka, ana uwezo mkubwa sana wa kujifunza, bado ni ambo, ni mchezaji ambaye kiukweli anajua thamani ya kucheza soka. So Dr. Mshindo Mbete Msola akasema hakuna shida, kwa sababu kuna kambi ya vijana, wacha niondoke naye. So akaondoka naye kutoka naye Iringa, akaja naye Dar es Salaam. But by that time Young Africans ilikuwa chini ya Cedric Kaze, kama nitakumbuka, ilikuwa mwishoni mwishoni Cedric Kaze anamalizia hiyo kazi, na Mwinyi Zahera Papa alikuwa bado kwenye kikosi ya Young Africans. So Mwinyi Zahera akakabidhiwa yule kijana mdogo sana, na huyu sasa tunamzungumzia ni Clement Mzize. Mara baada ya kufika hapa akacheza kwenye timu ya under 17. Kule kiukweli alionyesha kiwango kikubwa sana, akapandishwa akaletwa senior team chini ya Mwinyi Zahera Papa. Akasema huyu kijana hebu mtumieni kwenye hiyo senior team, kwa sababu kuna ile sheria kwamba lazima uwe na vijana kadhaa ambao ni vijana wadogo. So Clement akaingia kwenye senior team, hakuwa ni mchezaji anayepata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Nakumbuka alipata nafasi sana kwenye michuano ya CRDB. Ule msimu aliopandishwa ukamalizika. Msimu uliofuata Young Africans wakaingia makubaliano ya kumpata kocha mpya, na huyu si mwingine bali ni Profesa Nabi. Unajua Profesa Nabi alivyokuwa kipenzi wa vijana wazawa. Profesa Nabi akasaidia usajili wa Shomari Kibwana, akasaidia usajili wa Dickson Job. Wachezaji wengi wazawa kwa kipindi hiko walisajiliwa na wakawa wanapata opportunity. Ndio wakati huo sasa akaanza kumtumia Clement Mzize kwenye michuano ya CRDB kipindi kile kiitwa Azam Confederation Cup. So akaenda msimu jana, akawa msimu huu akacheza vizuri, akafunga baadhi ya mabao na kila mmoja akaanza kumzungumza Clement Mzize ni nani. Baada ya Nabi kuondoka, ule msimu wa kwanza wa Nabi akufanya vizuri sana, lakini msimu wa pili wa Nabi ulikuwa ni msimu bora sana kwa sababu alikuwa top scorer wa CRDB, akawa miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa sana. Na msimu uliopita amefanya hivyo hivyo chini ya Miguel Gamondi, lakini msimu huu thamani yake imeendelea kupanda. That's why nikakwambia thamani yake haijawahi kushuka. Kila siku anajaribu kufanya mambo ambayo kila mmoja atamzungumzia na ataanza kuona kwamba huyu ni mchezaji ambaye kiukweli tunamhitaji 100%. So Msimu huu tayari ameshaanza kufanya mambo yake makubwa. Kwanza kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo amemaliza akiwa amefunga mabao mawili kwenye hatua ya makundi. Kwangu mimi hiyo sio mafanikio madogo, ni mafanikio makubwa sana. Lazima kama mchezaji umpongeze, kufunga mabao mawili kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika sio jambo jepesi. Mabao mawili na assist moja, kusema kwamba umekuwa ni msimu mwingine ambao amepiga hatua. Na mind you bado ni kijana mdogo, ndo kwanza amefikisha miaka sijui 21. So bado ni kijana ambaye anaweza akapambana na akafikia ndoto nyingi zaidi na anaweza kuisaidia Young Africans kwa kiasi kikubwa. You have to know kwamba dunia sasa hivi inapitia uhaba mkubwa sana wa kutokuwa na mastriker kwenye hilo eneo. Wanapitia uhaba mkubwa sana. So ukishapata striker kama Mzize lazima umtunze kama tunu. Ana miaka 22, amezaliwa Januari 7 mwaka 2003. Mpaka sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara Mwamba amecheza dakika 756 sawa sawa na michezo 14. Lakini ukichukua hii michezo dakika 700 na alizocheza, ukisema tuzigawanye kwenye ule ujazo wa dakika 90 zilizokamilika, unaweza ukawa unaona tutapata dakika ngapi ambazo kijana amecheza. Game ya dakika 756 tuzigawa kwa dakika 90, maana yake michezo 8 ndo amecheza. Kwenye michezo 8 amefunga mabao 6, ametoa assist 2. Maana yake ni kwamba mchezaji huyu ana uwezo wa kuhusika kwenye bao kwenye kila mchezo uliojaa kwa kila baada ya dakika 90 Mzize anafunga bao. So hii inakuonesha ama anahusika kwenye utengenezaji wa bao. Hii inakuonesha ni kwa kiasi gani mchezaji huyu ana thamani. So mwanzoni tulikuwa tunasikia thamani ya Mzize imekuwa ni kubwa, thamani yake imekuwa ni kubwa. Sasa rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi ameweka wazi kuwa klabu ya Wydad ilileta ofa ya bilioni 1.3 kwa ajili ya kumsajili Mzize, lakini ilikataliwa kwa sababu thamani ya Clement Mzize sasa hivi ni bilioni 3, huenda mwisho wa msimu akaondoka. Nikimnukuu hapa anasema thamani ya Mzize ni bilioni 3.5, kama kuna timu wanamtaka walete hizo fedha. Wydad walileta ofa ya bilioni 1.3, tumekataa, na kuna timu kutoka Ubelgiji wametoa bilioni 1.8, tumewaambia waongeze pesa maana ni mdogo na tuna mkataba na Mzize. Kwa maana fedha ni ndogo, lakini pia potential ya mchezaji bado ni kubwa sana. So Young Africans wanajaribu kuangalia huko Mzize atakaoelekea ataenda kuwanufaisha kwa kiasi gani, na wao wanaweza kutengeneza pesa nyingi sana. But you have to know kwamba thamani ya Mzize sasa hivi ni bilioni 3. Kama una bilioni 3 usiende Young Africans kumsajili. Na kama Young Africans watafanikiwa kumuuza hata kwa bilioni 1, huyu atakuwa ni mchezaji wa kwanza Mtanzania kuuzwa kwa gharama kubwa zaidi ya bilioni. Hakuna mchezaji ambaye hapa Bongo amefanyiwa transfer ya fedha nyingi kiasi hicho, na anaamini inaweza ikawa inaenda kufungua mwanga wa kuanza kununua wachezaji na kuuza wachezaji kwa gharama kubwa sana. Tunasemaga kawia ufike, lakini fika kwa surely. So Young Africans ndicho ambacho anaendelea kukifanya. Vipi wewe unaona thamani yake inafikia hiyo? Let me know katika comment. Mimi naitwa Almacho Subhanahu Kanyasa, asante na bye bye.